Mwanamuziki maarufu wa nyimbo za gospel Christina Shusho, ambaye sasa hivi kumekuwa na mkanganyiko kwa maneno ambayo anayaongea. Mwanzoni alikuwa anasema kwamba mwanamke hutakiwi kuiacha ndoa yako, yani ng'ang'ana na huyo, mtengeneze au mkae utengeneze uweze kufiksi, lakini sio kwa kuondoka.
Hakuna mahali utaenda mwanamke utakuwa ati huru, mwanaume anakuachia. No, utakutana na shetani. Umeachana na shetani wa kwanza, utakutana na shetani aliyekuwa na mapembe. So ninachotaka kumalizia kusema, si kwa nini naongea haya. Don't go anywhere. Usiachane na familia yako, usiachane na mume wako, usiachane na mke wako. Komaa huko ndani. Hafu hatutaki kujua. Komaa.
Sasa hivi anasema kwamba ndoa yake ameiacha yeye mwenyewe kwa sababu ya majukumu, wito alioitwa na Mungu. Mtazamaji, mimi ananichanganya. Hebu sikiliza. Mwanzoni kabisa amesema kuna video moja ambayo ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei hivi. Alikuwa Uganda, alizungumza kwamba aliolewa na mwanaume akiwa na miaka 19. Na katika hiyo nyumba ambayo alikuwa anaishi mume wake kulikuwa na wanaume 9, mume wake wa 10, na maana kulikuwa na wanaume 10. Alikuwa anawapikia, anawafulia nguo. Sijui kama ina make sense. Mtazamaji, sikiliza vizuri.
For me, wacha niongee tu na roho safi na naomba watakaofuatilia ili wafuatilie tu waamini ndio mimi. I've never been fake. Na sio muongo, siwezagi uongo.
Mungu kabisa akakwambia toka hapo ulipo, yaani umwache mmeo. Sio kwamba nyie ni mwili mmoja, kwamba you do the same thing, kwamba alichomuitia Mungu, alichoweka ndani ya mume wako ni sawa na alichoweka kwako.
Never. We, kuolewa na alichokiweka Mungu, don't acha tusidanganyane. Tusidanganyane. Kuolewa ni part. Lakini alichokiweka Mungu ndani yenu ni vitu viwili tofauti. Mungu anaweza kukuwekea hichi na mwingine akamwekea hichi. Kinachotakiwa tu mfike kwenye agreement. Nimeolewa nikiwa na miaka 19, very young.
Nashatse mfite imyaka 19, nkiri muto cyane cyane, mujyana atazangirikira aha.
Very young. So at a very young age of 19, I got married. I'm here to testify, I didn't know about love.
Ndashaka kubabwiza ukuri ko ntari nzi urukundo.
Sikujua. Married at that very young age.
Gushaka kuri icyo gihe.
And I'm married in a very big family, living in the same house, one house. 10 men around, 9 men, 10 men around.
Tuba mu nzu imwe, mu rugo rurimo abasore 9.
I was in a business of cooking.
Nari mu kazi ko kubatekera.
Yaani kazi yangu ni kuwapikia, wafulia na kuandaa kila kitu.
Sasa na kuna wengine wanasema kwamba Christina Shusho ni malaya kama malaya wengine. Wewe unasemaje? Na kuna wengine wanasema kwamba Christina Shusho nyimbo zake anaimba kama mtu wa duniani kwa sababu hazina uhalisia na jinsi maisha yake anavyoyaishi, kwa sababu mtu wa Mungu hawezi kuiacha ndoa yake eti kisa anaenda kwenye kumtumikia Mungu. Huo sio wito. Wewe unaitazama hii video unazungumziaje? Na nikukumbushe kwamba mwanzoni alizungumza kwamba yeye aliolewa akiwa na miaka 19. Aliolewa na hiyo nyumba alikuwa anaishi mume wake, kulikuwa na wanaume 9, mume wake wa 10. Kwa hiyo kulikuwa na jumla ya wanaume 10 vidume. Si kama unanipata hapo. Ameelezea vitu vingi sana. Sasa hivyo vitu, na ilikuwa ni yeye na mume wake wakae wa fix hiyo kitu kuhusiana na hiyo familia, pengine kulikuwa na lazima kuwafulia nguo. Yeye amezungumza mengi hapo. Mtazamaji, wewe mawazo yako na maoni yako juu ya Christina Shusho, kweli ni utumishi wa Mungu ambao anaufanya kwamba anaenda kufungua kanisa amtumikie Mungu alafu ndoa yake aiache? Sijajua huko anakwenda kufundisha hao watu wake wanawake. Sijajua kama kuna mafunzo ambayo atayapata kuhusiana na ndoa. Ni kwamba atawaambia acheni ndoa zenu muingie kwa ajili ya kumtafuta Mungu au la. Sijui ni nini kinachofanyika, ni kwamba hapo hataolewa tena au ni vipi? Na maswali mengi kichwani mwangu, sipati majibu sahihi. Hebu niambie kwenye comment hapo, nini mawazo yako, mtazamo wako ni vipi mtazamaji wangu? Niambie kwenye comment hapo juu ya hiki ambacho amekifanya Christina Shusho kuiacha ndoa yake na kwenda kumtumikia Mungu. Ni sahihi, ni kweli kuiacha ndoa yake akamtumikia Mungu? Hivyo yani. Tuambie kwenye comment, lakini msikilize haya maneno anayozungumza hapa.
Okay, nimeitwa hapa ili nitoe testimony.
Nahamagawe hano gutanga ubuhamya.
Kama nilivyoanza kusema, I'm a village girl.
Nk'uko nababwiye, ndi umukobwa uturuka ahantu mu cyaro.
I'm a village girl. Nimeolewa nikiwa na miaka 19, very young.
Nashatse mfite imyaka 19, nkiri muto cyane.
Very young. Nilipomaliza my education form 4,
Ndangije uwa kane segonderi,
mama alivyoniona niko nyumbani, and I was this beautiful girl.
mama mbonye ndi mu rugo,
Aki usinione hivi, ni vile nimechoka.
utandeba gutya ngo unkinishe, nari umukobwa mwiza cyane,
I was this beautiful girl.
nari umukobwa mwiza,
Nikipita hivi kuna jamaa wanatoa macho.
naca ahantu abahungu bagakanura.
So nikimaliza shule, my mother was so scared kwamba huyo binti akikaa hapa asiharibike.
Ndangije uwa kane, mama yari afite ubwoba ko uyu mukobwa naguma aha azangirika.
So akapita tu jamaa akasema, nimempenda mtoto wenu, nataka kumwoa. Mama akasema, chukua, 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 asituharibikie.
Hacaho umusore aravuga ngo uyu mukobwa namukunze, aravuga mujyane mujyane atazangirikira aha.
So at a very young age of 19, I got married.
Rero ku myaka 19 ndashaka
I'm here to testify, I didn't know about love.
kubabwiza ukuri ko ntari nzi urukundo, ntabwo nari nduzi.
Sikujua. And I know there are many women like me.
Kandi ndabizi ko hari abadamu benshi uyu munsi bameze nkanjye,
But because of circumstances,
ariko kubera impamvu runaka nagombaga gushaka.
I had to. And that is why I'm telling you, I was born a victim.
Nibyo ndi kubabwira ko navutse nshikamiwe
Married at that very young age.
gushaka kuri icyo gihe,
And I'm married in a very big family, living in the same house, one house.
nshaka mu muryango munini cyane, tuba mu nzu imwe, hari abagabo nk'icumi muri urwo rugo.
10 men around. Now, this girl, 19, miaka 19, ameolewa.
Hanyuma uyu musore ku myaka 19 yashatse
9 men, 10 men around.
mu rugo rurimo abasore 9.
I was in a business of cooking.
Nari mu kazi ko kubatekera,
Yaani kazi yangu ni kuwapikia, wafulia na kuandaa kila kitu.
akazi kanjye kari ako kubatekera no kubakorera ibintu byose.
Was I a wife or house girl?
Mbese nari meze nk'umukozi wo mu rugo.
In fact, this is my question up to date.
Mu by'ukuri uyu munsi
Hivi nilikuwa nimeolewa au nilikuwa ni mfanyakazi wa wale watu?
mpora nibaza, harya nari nararongowe cyangwa nari naragiye kuba umukozi muri urwo rugo?
But that was my life. That was my life.
Ubwo nibwo bwari.
Mbele kwa mwanamke usione kama alafu tutapatana mbele. Eh? Tutapatana mbele. Kwa mwanamke usione kama unafinyika sana. Hakuna mahali utaenda mwanamke utakuwa ati huru, mwanaume anakuachia. No, utakutana na shetani. Umeachana na shetani wa kwanza, utakutana na shetani aliyekuwa na mapembe. So ninachotaka kumalizia kusema, si kwa nini naongea haya. Don't go anywhere. Usiachane na familia yako, usiachane na mume wako, usiachane na mke wako. Komaa huko ndani. Hafu hatutaki kujua. Komaa. Niko tu hapa kukuambia kama ni mwanamke mwenzangu au baba ambao unapitia maybe on a family level, tuachane biashara ya kuseparate, ya kuachana achana. Tuachane na biashara ya kuseparate na kuachana. Tuachane nayo biashara. Mdada, ukiamua uachike leo, ukiamua kuachika leo, kesho utataka uolewe tena. Utajikuta heri ya yule uliyeachana naye jana kuliko huyu wa kesho. Kwa sababu unaweza kuwa uliachana na mtu ambaye umekaa naye miaka mingi, katika kipindi cha ujinga wako ulikuwa naye. Yaani wewe ukiwa mjinga na yeye akiwa mjinga mkakutana, na maana kipindi cha ujana hamjajua mambo mengi, mkavumiliana, mkabebana, umekaa naye miaka mingi. Leo unaenda unamdump. Sasa unataka kukutana na huyu wa millennial guy, yani .com, huh? Selfie and all those stuff. Atakupeleka mbio. Atakupeleka mbio. Unataka kwenda kukutana na mtu ambaye alikujua baada ya wewe umeshatengenezwa, umetolewa matongotongo. Eh? Huyu aliyekutoa matongotongo leo sasa kuwa mshamba. Unataka kwenda kukutana na huyu. Achana naye ndugu yangu. Hakuna mwanadamu utakayekutana naye ni malaika. Ukisema wewe ananiharibia ndoto zangu, hakuna mwanadamu anaweza kukuharibia ndoto zako. It's yourself. Kwa sababu wewe ndio unayejua kule unakotakiwa kwenda na yale unayotakiwa kuyafanya. Ndoa haiwezi kukuharibia. Of course kuna wale watu unakutana naye anakuslow down. Ndio anaweza akakuslow down, lakini uwezo wa kusema naendelea au kubaki pale nilipo ni wewe, na issue sio ku break up. Yaani u break up na mwenzio, uachane na mwenzio. No. Fix your thing. Lady, fix your thing. Wachana kugombana na wewe unayetaka kugombana naye. Mwanamke ana sehemu yake, ndoto zako sehemu yake, familia sehemu, fix it. Na mambo yataenda tu. Don't separate, don't divorce, don't go anywhere. The person you have, kama ni mwanamke mwenzangu naongea na wewe, huyo uliyekuwa naye, mwanaume uliokuwa naye wewe, huyo Mtengeneze, mshape kwenye njia mpaka akuelewe. Sio lazima, haviwezi kuwa vyote sawa sawa na vile ambavyo unataka. Huwezi kukutana na mtu ambaye atakaa sawa sawa na vile ambavyo unataka. No. Kasehemu kadogo tu unayoona kwamba haka kananifaa, chukua hako, vingine mwachie na maisha yake. For me, wacha niongee tu na roho safi, na naomba watakaofuatilia ili wafuatilie tu waamini ndio mimi. I've never been fake. Na sio muongo, siwezagi uongo. Na kile ninachokiongea that's it. Yani ndio hicho tunamaanisha. Kweli ni kwamba ni assignment tu. There is nothing different na hiyo. Ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki haiwezi kukaa pale nilipokuwa. Haiwezi.
Mungu kabisa akakwambia toka hapo ulipo, yaani umwache mmeo. Sio kwamba nyie ni mwili mmoja, kwamba you do the same thing, kwamba alichomuitia Mungu alichoweka ndani ya mume wako ni sawa na alichoweka kwako.
Never. We. Kuolewa na alichokiweka Mungu, don't acha tusidanganyane. Tusidanganyane. Kuolewa ni part. Lakini alichokiweka Mungu ndani yenu ni vitu viwili tofauti. Mungu anaweza kukuwekea hichi na mwingine akamwekea hichi. Kinachotakiwa tu mfike kwenye agreement.